Guys, hatukatai sisi tuna shida kwenye timu yetu, hususan upande wa viongozi wetu tuna matatizo, lakini kama mmechunguza, kuna baadhi ya watu wanajiita sijui influencer, influencer njaa takataka kabisa. Hawa watu ni watu ambao kwa kipindi hichi mkiangalia interview zao, mkiangalia maneno ambayo wanazungumza, unajua una connect to dot, unajua kabisa hawa ni zaidi ya virusi kwenye timu yetu. Hatukatai sisi tuna shida kwenye timu yetu na ni lazima tuzungumze, lakini hebu angalieni maneno ya hawa mashabiki ambao wanajiita sijui ni mashabiki wenye mvuto. Guys, nyinyi takataka. Hii Simba sio za baba, hii timu sio ya baba yenu, na kama mnahisi nyinyi mna uchungu sana na hako kaajenda kenu kakipumbavu ambako mnakatumia sasa hivi na mnatumwa, waambieni ambao wanawatuma kwamba sisi tutaipigania hii Simba. Yaani sisi tupo kwa ajili ya hii Simba, hatupo kwa ajili ya mtu yoyote wala kiongozi yoyote, kwa sababu tunachoamini hao viongozi watapita, Simba itaendelea kuwepo. Kwa hiyo mkome kama mnatumika kutuvuruga, kwa sababu sasa hivi ndio mnaonekana eti nyinyi mna machungu sana. Nyinyi hamna machungu, nyinyi mna njaa, nyinyi mna njaa, alafu ni watoto wa kiume ambao mmeshindwa kushikilia bomba, kazi yenu ni kutumika kipumbavu, kutuvuruga. Oya nyie wazee, tafuteni shughuli za kufanya, tafuteni shughuli za kufanya. Hiki kipindi ambacho kinapita, msichukulie advantage nyinyi mkajiona kwamba nyinyi ndio wenye machungu sana, yaani hii Simba kama nyinyi ndio mmezaliwa nayo, wakati nyinyi mmekuja mjini juzi tu hapa. Simba hii mmeikuta. Oya wenetu, kazeni, kazeni, shikilieni bomba hapa mjini, kwa sababu nyinyi ni zaidi ya virusi, yaani mnatumika kiasi cha kwamba hata wanaowatumia wenyewe baadaye, nyinyi ni toilet paper tu wazee, nyinyi ni toilet paper tu. Haiwezekani mtumike sisi kutuvuruga. Yaani Simba inaharibiwa na sisi mashabiki wenyewe, sisi hapa ndo tunaiharibu hii Simba. Mnatutengenezea makundi, mnatutengenezea kila mkilala mkiamka, eh? Mmelipwa shilingi ngapi wenetu? Tuwalipe hivyo vijisenti mlivyolipwa mkatuachie hii Simba. Mmelipwa bei gani? Eti naongea na nyinyi machawa takataka, watoto wa kiume mlioshindwa kujishikilia bomba. Kazi yenu kila siku mkiamka mnatutengenezea ajenda mpya. Nani asiyojua kwamba sisi tuna shida na viongozi wetu? Sisi ni haki yetu pia kutoa maoni yetu, lakini nyinyi njia ambayo mnatumika kutuvuruga. Aisee, wazee, kazeni wenetu hapa mjini, na msije mkategemea hilo ambalo mmelipanga ambalo mnatumia au watu ambao wanawatuma eti litakuja kufanikiwa. Never, never. Nyinyi ni toilet paper tu, nyinyi ni wana Simba, kuweni makini na hawa watu. Mimi najua mnawajua, yaani mimi najua mnawajua na mnaweza mkawatagi, najua mnawajua hawa watu ni virusi. Ni kweli tuna matatizo, lakini hebu wachunguzeni, waangalieni hata interview zao wanavyofanya, yaani waangalieni, mnajua kabisa hawa watu hawa wanawazungumza, nyuma ya pazia kuna watu ambao wanawatuma. Sasa wazee, matatizo ya Simba ni ya kwetu na sisi ndo tutamaliza matatizo yetu, lakini nyinyi machawa takataka, wanaume mlioshindwa kujishikilia, mtukome, tafuteni shughuli za kufanya. Yaani nyinyi watu gani babu, mmekaa mnashawishiwa kipumbavu, mnakuja kutuvuruga, eh? Eti kisa eti mmepata vinanio basi mna hiyo nafasi ya kuongea kwenye vimaiki, basi nyinyi mnajiona nyinyi ndio mmemaliza, eh? Oya we, kama unaona hii Simba unaumia nao sana brother, wewe umii na Simba, wewe unaumia na njaa yako. Nyie ma brothers mnaumia na njaa zenu ndo zinawatesa. Sasa sisi tutadili na nyie, tutadili na nyie vizuri. Nyie si mnatumika na tunajua, yani tunajua namna ambavyo mnatumika, kwa sababu hata sisi wengine mlitaka kutuingiza kwenye mipango yenu tukahama. Hatutaki. Sisi tuko kwa ajili ya Simba Sports, hatupo kwa ajili ya kiongozi yoyote wala mtu yoyote. Tunajua viongozi wamekuja, wataondoka, wataiacha Simba. Hatuwezi kuvumilia mna take advantage kupitia changamoto ambazo tunazipitia, kutumika kipumbavu, kuingiza ajenda za wajinga wajinga wengine ambao wanawatuma kuja kutuvuruga. Wana Simba, tuna mechi tarehe 16, tunaomba tu focus na mechi yetu. Hii ni timu yetu, hata iweje wazee, hata iweje. Cha msingi kuweni makini na hizi takataka ambazo zinatumika, kuweni makini nazo sana sana.
Hizo ni takataka tu au ni toilet paper tu, wanatumika, wanapewa fedha, wanajua kwa nini wanaongea huo utumbo wao ambao wanauongea. Guys, tuwe makini sana, tunapitia kipindi kigumu, tunahitaji kuzungumza na kutoa maoni yetu, lakini lazima pia tuweke makini. Sio kila anayeongea ana mapenzi ya dhati na Simba. Wengine wanaongelea ili wakitoka hapo watumiwe hela kwenye mia, watumiwe fedha za kushibisha matumbo yao. Jamani, tupambaneni, tusapoti timu yetu, hatuna namna. Tuongee na uongozi wetu, tutoe maoni yetu, watusikilize, watupe kile ambacho sisi tunahitaji kama mashabiki. Takataka na toilet paper. Bwana wana Simba, hongereni sana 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 sana. Hongera wana Simba wa Bukoba, hongera wana Simba ambao mmetoka Dar es Salaam mmeenda Bukoba kwa ajili ya kusapoti timu yetu. Bwana, tunajua tuna kampeni ya alama 9 mkoani. Bwana, tumeshachukua alama 3 kwa Kagera Sugar. Kituo kinachofuata ni Pamba Jiji pale Mwanza. Bwana wana Simba, tukutane Mwanza, sisi ni nguvu moja. Bwana, kuhusiana na hawa takataka toilet paper, niachieni mimi kwa sababu nawamudu vizuri mno. Yaani ninawamudu vizuri mno. Yaani hapa mlingoti chuma, bendera chuma. Yaani watafute upepo wa kupeperusha hii bendera. Bwana, ni jeshi la mtu mmoja. Mabibi na mabwana, niko hapa. Chezeni na vitu vyote, msicheze na nembo ya Simba. Chezeni na vitu vyote, msicheze na nembo ya Simba. Wana Simba katika hili taifa wako zaidi ya mamilioni na wote wana machungu na maumivu na Simba yao. Nyinyi ni wakina nani? Au ndio takataka na toilet paper? Bwana, wamebadilisha mada, niwahakikishie tu mtabadilisha mada kila siku, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kuilinda brand ya Simba, ya kulinda Simba Sports yetu. Sisi tunaumia na Simba yetu, tunafurahi na Simba yetu. Wewe kama Simba unaona inakuumiza, inakutesa, inakufanya sio na kaa pembeni, tupishe sisi udadadeki. Simba ilikuwepo, itaendelea kuwepo na haitokufa na hakuna yoyote wa kututikisa. Bwana, tukutane Mwanza wana Simba, tunasemaje? Sisi ni nguvu moja. Sisi ni nguvu moja. Oya, takataka na toilet paper. Nyie mtakapokuja mimi nipo. Mtakapokuja mimi ndo nitakapowapokea. Kivyo vyote tu vile. Kivyo vyote tu vile. Nawaonya tena. Chezeni na vitu vyote, msicheze na Simba. Chezeni na vitu vyote, msicheze na nembo yetu ya Simba Sports. Msicheze na nembo yetu ya Simba Sports. Oya, oya, hizo mada zenu mzobadilisha. Nyie kama kweli mnajimudu, mimi niko Tandale kwa tumbo hapo. Niko Tandale kwa tumbo hapa, nyie njooni. Alafu msije mmoja mmoja mnanichanganya. Jikusanyeni kwa sababu mmoja mmoja nitapiga KO, nitakuwa kesi bure. Jikusanyeni wote takataka wote na toilet paper, alafu ndo mje kwangu. Mimi hapa jeshi la mtu mmoja. Mnapokuja mmoja mmoja mnanipa kazi. Jikusanyeni, nijue napiga wapi. Chembe kidevu lazima mkae au nipige KO. Oya, baba, oya, chuma Mwanza inaamka hiyo. Mwanza moja kuisupport Simba Sports. Bana, mambo vipi wana Simba? Bana, tunaelekea saa 5 sasa. Nimeshindwa kabisa kulala kwa sababu kuna vitu vinaendelea naona kabisa haviko sawa. Guys, hatukatai sisi tuna shida kwenye timu yetu, hususan upande wa viongozi wetu. Tuna matatizo. Lakini kama mmechunguza, kuna baadhi ya watu wanajiita sijui influencer, influencer njaa takataka kabisa. Hawa watu ni watu ambao kwa kipindi hichi mkiangalia interview zao, mkiangalia maneno ambayo wanazungumza, unajua una connect to dot, unajua kabisa hawa ni zaidi ya virusi kwenye timu yetu. Hatukatai sisi tuna shida kwenye timu yetu na ni lazima tuzungumze. Lakini hebu angalieni maneno ya hawa mashabiki ambao wanajiita sijui ni mashabiki wenye mvuto. Guys, nyinyi takataka. Hii Simba sio za baba, hii timu sio ya baba yenu. Na kama mnahisi nyinyi mna uchungu sana na hako ka ajenda kenu ka kipumbavu ambako mnakatumia sasa hivi na mnatumwa, waambieni ambao wanawatuma kwamba sisi tutaipigania hii Simba. Yaani sisi tupo kwa ajili ya hii Simba, hatupo kwa ajili ya mtu yoyote wala kiongozi yoyote, kwa sababu tunachoamini hao viongozi watapita, Simba itaendelea kuwepo. Kwa hiyo mkome kama mnatumika kutuvuruga, kwa sababu sasa hivi ndio mnaonekana eti nyinyi mna machungu sana. Nyinyi hamna machungu, nyinyi mna njaa. Nyinyi mna njaa. Alafu ni watoto wa kiume ambao mmeshindwa kushikilia bomba, kazi yenu ni kutumika kipumbavu kutuvuruga. Oya, nyinyi wazee, tafuteni shughuli za kufanya. Tafuteni shughuli za kufanya.
Hiki kipindi ambacho kinapita, msichukulie advantage nyinyi mkajiona kwamba nyinyi ndio wenye machungu sana, yaani hii Simba kama nyinyi ndio mmezaliwa nayo, wakati nyinyi mmekuja mjini juzi tu hapa. Simba hii mmeikuta. Oya wenetu, kazeni, kazeni, shikilieni bomba hapa mjini, kwa sababu nyinyi ni zaidi ya virusi, yaani mnatumika kiasi cha kwamba hata wanaowatumia wenyewe baadaye, nyinyi ni toilet paper tu wazee, nyinyi ni toilet paper tu. Haiwezekani mtumike sisi kutuvuruga. Yaani Simba inaharibiwa na sisi mashabiki wenyewe, sisi hapa ndo tunaiharibu hii Simba. Mnatutengenezea makundi, mnatutengenezea kila mkilala mkiamka. Eh? Mmelipwa shilingi ngapi wenetu? Tuwalipe hivyo vijisenti mlivyolipwa, mkatuachie hii Simba. Mmelipwa bei gani? Eti naongea na nyinyi machawa takataka, watoto wa kiume mlioshindwa kujishikilia bomba. Kazi yenu kila siku mkiamka mnatutengenezea ajenda mpya. Nani asiyojua kwamba sisi tuna shida na viongozi wetu? Sisi ni haki yetu pia kutoa maoni yetu, lakini nyinyi njia ambayo mnatumika kutuvuruga. Aisee, wazee, kazeni wenetu huu hapa mjini, na msije mkategemea hilo ambalo mmelipanga ambalo mnatumia au watu ambao wanawatuma eti litakuja kufanikiwa. Never, never. Nyinyi ni toilet paper tu. Nyinyi ni wana Simba, kuweni makini na hawa watu. Mimi najua mnawajua, yaani mimi najua mnawajua na mnaweza mkawatagi, najua mnawajua hawa watu ni virusi. Ni kweli tuna matatizo, lakini hebu wachunguzeni, waangalieni hata interview zao wanavyofanya, yaani waangalieni, mnajua kabisa hawa watu hawa wanawazungumza, nyuma ya pazia kuna watu ambao wanawatuma. Sasa wazee, matatizo ya Simba ni ya kwetu na sisi ndo tutamaliza matatizo yetu, lakini nyinyi machawa takataka, wanaume mlioshindwa kujishikilia, mtukome, tafuteni shughuli za kufanya. Yaani nyinyi watu gani babu, mmekaa mnashawishiwa kipumbavu, mnakuja kutuvuruga eh? Eti kisa eti mmepata vinanio basi mna hiyo nafasi ya kuongea kwenye vimaiki, basi nyinyi mnajiona nyinyi ndio mmemaliza eh? Oya we, kama unaona hii Simba unaumia nao sana brother, wewe umii na Simba, wewe unaumia na njaa yako. Nyie ma brothers mnaumia na njaa zenu ndo zinawatesa. Sasa sisi tutadili na nyie, tutadili na nyie vizuri. Nyie si mnatumika na tunajua, yani tunajua namna ambavyo mnatumika, kwa sababu hata sisi wengine mlitaka kutuingiza kwenye mipango yenu tukahama. Hatutaki. Sisi tuko kwa ajili ya Simba Sports, hatupo kwa ajili ya kiongozi yoyote wala mtu yoyote. Tunajua viongozi wamekuja, wataondoka, wataiacha Simba. Hatuwezi kuvumilia mna take advantage kupitia changamoto ambazo tunazipitia, kutumika kipumbavu, kuingiza ajenda za wajinga wajinga wengine ambao wanawatuma kuja kutuvuruga. Wana Simba, tuna mechi tarehe 16, tunaomba tu focus na mechi yetu. Hii ni timu yetu, hata iweje wazee, hata iweje. Cha msingi kuweni makini na hizi takataka ambazo zinatumika, kuweni makini nazo sana sana. Hizo ni takataka tu au ni toilet paper tu, wanatumika, wanapewa fedha, wanajua kwa nini wanaongea huo utumbo wao ambao wanauongea. Guys, tuwe makini sana, tunapitia kipindi kigumu, tunahitaji kuzungumza na kutoa maoni yetu, lakini lazima pia tuweke makini. Sio kila anayeongea ana mapenzi ya dhati na Simba. Wengine wanaongelea ili wakitoka hapo watumiwe hela kwenye mia, watumiwe fedha za kushibisha matumbo yao. Jamani, tupambaneni, tusapoti timu yetu, hatuna namna. Tuongee na uongozi wetu, tutoe maoni yetu, watusikilize, watupe kile ambacho sisi tunahitaji kama mashabiki.